Qalbika, akakuletea wewe Muhammad kwa kukuhifadhisha moyoni mwako. Hata kama hujui kusoma na kuandika, umepewa aya hizi, umezihifadhi moyoni. Litakuna minal mundhirin, ili na wewe uwe ni miongoni mwa waonyaji waliotumwa na Allah. Bilisanin arabiyyin mubin, umepewa kitabu chako kwa lugha ya Kiarabu. Lisani ni ulimi kwa tafsiri ya neno kwa neno, lakini ikitumika katika maana hii hukusudiwa lugha. Wanavyosema wazungu, this is my mother tongue, hii ndo lugha mama yangu, ndo nilozaliwa nayo. Lisan ni lugha. Bilisanin arabiyyin mubin, umepewa kitabu kwa lugha ya Kiarabu fasaha, hakuna atakayekwiri hajaelewa ujumbe uliokusudiwa. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri waliotafsiri Qur'ani, arada birrasuli, amekusudia kwenye aya hii aliposema mjumbe, amemkusudia Jibril alayhi salam. Mjumbe mwenyewe aliyempa ujumbe wake huu ni Jibril. Wa adafa alqur'ana ilaihi, Allah ameitegemeza Qur'ani kwa mjumbe huyo akasema, wa innahu latanzilu rabbil alamin, huu ni uteremsho wa Mola wa ulimwengu. Au nazala bihi ruhul amin, ameteremka nao roho mwaminifu. Sasa rasul aliyekusudiwa ni Jibril. Wa adafa bilqur'ani ilaihi, Allah ameitegemeza Qur'ani kwa Jibril kama ndo mwenyewe, liannahu jaa bihi, kwa sababu yeye ndo alioichukua huko kwa mwenyewe akaja nayo. Mjumbe ndo mjumbe, kaja na ujumbe. Sasa huu ujumbe una mwenyewe aliyetuma mjumbe, lakini yule aliyepewa ujumbe ndo akafungamanishwa nao. Huu ni ujumbe wa mjumbe mtukufu. Wa huwa fil haqiqati qaulullahi ta'ala, lakini kwa uhakika Qur'ani ni maneno ya Allah mtukufu. Lakini Allah hajapatapo kufanya mkutano wa hadhara na viumbe wake akasema leo nashuka nikawahutubie mwenyewe. Hajafanya hivyo. Kila chake hutumia wasita wa viumbe wake akakifikisha kunakohusika. Wa mimma yadullu ala anna almurada bihi Jibril, na katika kinachoonyesha dalili kwenye mfumiko wa maneno kwamba mjumbe aliyekusudiwa hapa kwa mara ya kwanza ni Jibril, qauluhu ba'dahu, ni kauli yake Allah iliyofuata baada yake. Kauli iliyofuata haimuhusu mtume wetu Muhammad, sio mjumbe wa kibinadamu. Kauli iliyofuata, innahu laqaulu rasulin karimin, hii Qur'ani ni maneno ya mjumbe mtukufu. Halafu akasema dhi quwwatin, mjumbe huyu ni mwenye nguvu, inda dhil arshi makinin, na mbele ya Allah mwenye kumiliki arshi ana dhamana kubwa. Kwa hiyo mjumbe mwenye dhamana kubwa mbele ya Allah ni Jibril alayhi salam. Yani shadidul quwwa, ni kiumbe mwenye nguvu sana. Ukisikia maangamizi yote aliyoyafanya Allah huko nyuma, walioangamizwa kwa upepo, walioangamizwa kwa mvua ya mawe, walioangamizwa kwa kunyanyuliwa ardhi yao ikageuzwa juu chini, walioangamizwa kwa kila aina ya maangamizi, operation zote hizo anazisimamia Jibril, ndo dhamana yake. Jibril ndo alikuwa anafanya hayo matukio kwa amri ya Allah. Kwa hiyo anasifiwa kwa nguvu, shadidul quwa, ana nguvu sana, sahibu makanati rafia, halafu ni kiumbe mwenye cheo kikubwa kilichotukuka mbele ya Allah. Wa manzilatan samia, halafu nafasi yake na hadhi yake ni tukufu ya juu inda Allahi jalla waala, mbele ya Allah mwenye utukufu na cheo cha juu. Ni Jibril. Kwa hiyo ndo maana yake, sio mtume wetu Muhammad. Halafu Allah akasema mutain thamma, anatiiwa sana na viumbe walioko kwenye ulimwengu huo wa mbinguni, huko aliko anatiiwa sana. Aminun, halafu hii dhamana aliyopewa ni saizi yake, anaimudu, ni mwaminifu kwenye dhamana yake. Mutain thamma, huko anatiiwa sana. Aminun, halafu ni mwaminifu.
Zote hizi ni sifa ambazo zinakwenda kwa Jibril alayhi salam. Ndio aliambiwa Qur'ani ni maneno yake, kwa sababu yeye ndo aliyoyachukua kwenye Lauhil Mahfudh akaleta Baitul Maamur, alafu kutoka Baitul Maamur akawa anashusha kidogo kidogo kumletea mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Yani maana yake mutain hunaka, huko mbinguni Jibril anatiiwa, anaheshimiwa sana kwenye nafasi yake. Fil mala'il a'la, kwenye ulimwengu wa malaika huko mbinguni anatiiwa na kuheshimiwa sana. Tuti'uhu almalaikatu alabraru, malaika wote wa Allah wema wanamtii Jibril, ndo bosi wao. Mu'tamanun ala alwahyi, ndiye aliyeaminiwa kupewa jukumu la wahyi, kuchukua maagizo ya Allah akayaleta kwa viongozi wa kibinadamu hapa ardhini ambao ni mitume. Yeye ni mtume, anatumwa kutoka juu kuja hapa, na anachotumwa huku hukifikisha kwa mitume wa kibinadamu, nao mitume wafikishe kwa wenzao. Mu'tamanun ala alwahyi, Jibril ndiye aliyeaminiwa kupewa dhamana hii ya kuleta wahi, alladhi, wahyi ambao yunazilu bihi ala alanbiyai, Jibril ndiye anayeuchukua kwa Allah kwenye Lauhil Mahfudh na akauleta kwa manabii wa binadamu hapa ardhini kwa amri ya Allah. Wama sahibukum bimajnun, hii sasa ndo ya mtume wetu Muhammad. Wama sahibukum, hakuwa huyu mwenzenu ni Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wama sahibukum bimajnunin, hakuwa mwenda wazimu huyu sahibu wenu. Wale waliokuwa wanamuita huyu chizi, mwenda wazimu, wakamwita huyu mchawi, wakamwita kuhani, wakamwita majina ya ajabu ajabu. Allah amemkanushia yote, akamtakasa kwamba mtume wake sio chizi, si kuhani, si mchawi. Wama sahibukum bimajnunin, wala huyu mwenzenu binadamu mwenzenu Muhammad si mwenda wazimu. Msikilizeni anayokuambieni kwa faida yenu wenyewe. Yani maana yake, walaisa Muhammadun alladhi sahabtumuhu ya maashara Quraishi, hakuwa huyu Muhammad ambaye mmesuhubiana naye enyi Makureishi. Waaraftum sidqahu, na mnaujua ukweli wake tangu alipokuwa mdogo na mpaka mmemsifia kwa sifa hizo, as-sadiqul amin. Mtu mnamjua tangu makuzi yake, udogo wake, ujana wake, hamjapatapo kumuona na aibu. Wanazahati, na mnaujua usafi wake kwenye maisha yenu ya kijamii, kwamba ni mtu safi, hana bifu na mtu, hajadhulumu cha mtu, hajakosea popote. Yeye mwenyewe alikuwa ni mtu muhimu mwenye faida kwenye mambo mengi ya kijamii. Leo tena kwa sababu kaja na jambo la wahi, ndo mnampa majina yote mabaya mabaya, mpaka mnamwita mwenda wazimu. Wama sahibukum bimajnunin, huyu mwenzenu si mwenda wazimu. Munamfahamu. Araftum sidqahu, munaujua ukweli wake. Wanazahatahu, na mnaujua usafi wake kwenye maisha yake ya kijamii. Warajahata aqlihi, mnajua uwezo wake wa kiakili kwamba ni mtu mwenye akili sana. Mmeishi naye, mnamzoea na mnamjua vizuri. Sasa leo kawaje mwenda wazimu? Ma huwa bimajnuni, huyu mwenzenu si mwenda wazimu, kama zaamtum, kama mnavyodai. Qala Al-Khazin, mwanawachuoni huyu aitwaye Al-Khazin, katika kutafsiri kwake kwenye aya hii kasema hivi: aqsama taala, Allah mtukufu ameapa, ala anna alqur'ana nazala bihi Jibrilul amin, ameapa kututhibitishia kwamba Qur'ani ameshuka nayo kuja nayo hapa ardhini Jibril muaminifu. Wa anna Muhammadan, na pamoja na kumsifia Jibril kwamba ni muaminifu, Allah ameapa pia kuthibitisha hakika ya huyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, laisa bimajnunin kama yazumu ahlu Makkah, Muhammad si mwenda wazimu kama walivyodai watu wa Maka. Fanafa taala anhu aljununa, kwa hiyo Allah amemfutia wazimu hapa kwenye aya hii, mtume wake si mwenda wazimu. Wa kauna alqur'ana min indi nafsihi, na pia Allah ametakasa kafuta maneno wanayosema Makureishi kwamba hii Qur'ani ni maneno ambayo ni utunzi wa Muhammad mwenyewe.
Waqalu asatirul awwalina, Makureshi walikuwa wanasema Qur'ani ni hadithi zilizomo kwenye vitabu vya watu wa kale. Asatirul awwalin ni simulizi, hekaya za maisha wa watu wa zamani. Iktatabaha Muhammad, kwa sababu ya kipaji chake na jinsi alivyo na akili, huwa anasomeshwa na watu wenye elimu za kale. Kwa hiyo Muhammad anaandikisha hivi vitu kutoka kwa watu waliohifadhi na kunukuu historia, wanaojua maisha ya dola zilizopita. Anaandikisha Muhammad maneno hayo, fahiya tumla alaihi bukratan wa asila, halafu anasomewa kama dictation asubuhi na jioni, watu wana dictate, alafu na kwa uwezo wake wa akili anahifadhi, anajidai nimeletewa na Mungu wahai. Ni kwa uwezo wake tu, kweli ana akili, lakini anaandikisha au anasikiliza, anasomewa maneno yanayoakisi maisha ya watu wa kale, halafu akakusimulieni habari za Nuhu, habari za Hudi, habari za nani. Mambo haya anajitungia mwenyewe tu, na kuna watu wanaomsaidia. Kwa hiyo Allah kamfutia yote hayo, si kweli wanavyodai Makureshi. Walaqad raahu bil ufuqil mubin, aya inayofuata Allah anathibitisha huyu Muhammad ambaye ni mtume wa kibinadamu ameyapokea haya anayokufikishieni kutoka kwa mtume wa kimalaika. Huyo malaika aliyeshuka na maneno haya hupewa huko,